Namvalisha, namlisha au namtaka mume wangu?
Yamekuwa hayo tena.
Ehe. Hivi huyu mwanaume ameenda wapi? Mimi natoka kwenye mishemishe zangu nakuja hapa nyumbani nakuta kufuli. Atakapokuja tu hapa, subiri. Atanikuta, nadhani ananifahamu vizuri kabisa. Sasa sijui kanatokea huku, sijui kanatokea huku. Hebu ngoja kwanza nikapigie kwanza. Yaani mimi natoka na yeye anatoka. Mimi ndo natafuta, yeye kazi yake ni kula tu. Sasa subiri. Alafu mbona simu kama vile haiti? Hivi anachezea mimi? Ina maana kwamba hata simu yangu hataki kupokea, si ndio? Hivi haka ka mwanaume yani kazi yake nakalisha mimi bado kananiletea dharau mimi, si ndio? Subiri. Atanijua mimi ni nani. Subiri. Nipo tu shoga yangu, karibu. Ngoja nikuletee kwanza kiti ukae.
Kwa hali hiyo. Haya poa.
Shoga yangu karibu lakini.
Asante. Ila shoga yangu leo hauko sawa. Maana naona kama vile una viasila hasira.
Sasa kaka mwanaume kananivuruga kama nini?
Wewe naye yani ukosagi la kusema.
Sikani kwambie shoga yangu. Sawa. Huyu mwanaume huyu haka ka mwanaume, sio mwanaume, haka ka mwanaume. Nimetoka zangu kwenye mihangaiko yangu, sawa? Asubuhi na fika hapa nyumbani nakuta kufuri. Chakula nitegemee mimi. Kila kitu nitegemee mimi. Yeah? Halafu mimi baadaye nitoke kwenye mihangaiko yangu nimkute nyumbani. Halafu mimi namkuta makufuli. Kweli? Mbaya zaidi nampigia simu hapokei. Sasa leo akifika hapa atanitambua mimi ni nani.
Yaani nyie maisha yenu ninyi. Yaani naishi kama watoto wadogo. Yaani vitimbwili haviishi. Linatoka hili, linakuja hili. Hayo maisha gani sayo?
Shogangu.
Sikiliza shoga yangu nikwambie sasa.
Yaani stori zako nishazisikia hapa mtaani. Kila mtu anasema wewe ni mkorofi. Kila mtu jaribu kubadilika shoga yangu. Mimi anakupenda ujue. Yaani hata mimi kuja hapa, yaani ni basi tu kwa sababu mimi sikuogopi. Unaona? Yaani hata majirani wengine hapa mtaani wanakuogopa. Ona hakuna hata mtu anayekuja kutembelea zaidi yangu, shoga yangu. Kila mtu anakuogopa hapa kijijini, mpaka wanaume. Wawe mawifi wanakuogopa wewe. Shoga yangu. Utatengwa, maisha yako hivyo. Upo.
Kwa hiyo umekuja kunisimanga, umekuja kunitembelea.
Unaona umeshaanza.
Eh? Sikiliza nikwambie. Nisikilize nikwambie, kama hapa pamekushinda, maisha yangu mimi yananihusu mimi na mme wangu. Umenielewa? Ukija hapa njoo na jambo lingine. Maisha yangu mimi yananihusu mimi na familia yangu na mme wangu tu. Hao watu wanipende, wasinipende, na maisha yao hayanihusu. Nimemaliza.
Unajua nini shoga yangu? Hata hivyo unavyokuja unalalamika, sijui mume wako hayupo. Pengine ameenda kupambana, eh? Mwanaume sio kwamba akae ndani tu, akae ndani kama mwanamke. Mwanaume kuchakalika.
Hey! Anafanyaje?
Sasa mbona umecheka hivi?
Sikia nikwambie shoga yangu. Sawa. Kama ameenda kuchakalika, sijui kufanyaje huko. Mimi hapa kwa nini namvalisha, namlisha, kila kitu anategemea mimi. Nimekaa naye muda gani? Aliwahi kuniletea nini hapa? Sijui nguo yake, sijui nini. Yaani kila kitu ni mimi. Mimi ndo baba humu ndani. Sasa sikia shoga yangu. Fanya uondoke tu. Maana hapo unakuja kunitibua tu. Maana yeye nimemsubiri hatokei. Wewe mwenyewe unakuja kuniongezea mavirus.
Sikiliza.
Ondoka bwana, ondoka.
Sikiliza nimalize pointi yangu ya mwisho sasa shoga yangu nikwambie. Ukiona mwanaume anafanya hivyo, ujue ndani ni pa moto. Ndani ni pa moto shoga yangu.
Kwa hiyo unasemaje?
Anakuwa anakuja, yani hana amani. Ikifika usiku yani anatamani akae huko huko.
Unasemaje kwa hiyo? Kwa unasemaje?
Unaona?
Wewe unatakaje?
Shoga yangu, mimi sio mkaaji. Nilikuwepo.
Ondoka. Au unamtaka mume wangu?
Yamekuwa hayo tena shoga yangu.
Ehe. Maana naona unajibebisha, unajibebisha. Haya, ondoka bwana.
Mimi nilikuwa nakushauri tu, mimi siwezi kuacha kukuambia ukweli.
Naona kama unamtaka mume wangu. Sitaki urudi hapa tena. Haya, ondoka.
Naondoka.
Ondoka.
Nilikuwepo.
Ondoka bwana. Yetu mwanamke tu wengine bwana. Yaani tuna akili kama mume wangu. Sijui hata yaani mwanaume huyu nilimuokotea wapi? Sasa subiri. Sana jifanya najua, subiri aje hapa.
Hodi mke wangu. Hodi. Jamani, haya maisha sasa si bora kukaa huko huko nilipokuwa tu. Yaani natoka kwenye mihangaiko yangu, nafika hapa napigwa, nasukumwa. Sasa si bora kutafuta hata mke mwingine. Mke mwenyewe kama vile hanijali. Sasa maisha gani haya sasa? Hapa mimi sio mwanaume, hapa mimi ni mwanamke. Sasa kilichobakia ni maamuzi. Nimevumilia imetosha. Hamna kabisa.